Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji mpendwa wa Tumaini TV, ipe nafsi yako tumaini. Karibu katika kipindi Tumaini 33. Dhima ya kipindi ni umri wake Bwana Yesu Kristo tangu kuzaliwa hadi alipopaa mbinguni. Na kanisa ulimwenguni kote limeadhimisha sherehe ya kupaa Bwana mbinguni. Mtazamaji mpendwa, bila shaka unatutazama kwa uzuri kupitia kingamuzi cha Azam namba 470. Pia mtandaoni andika Tumaini_TV katika YouTube, subscribe, utatupata kwa uzuri popote ulipo. Unaweza pia kupakua application yetu, andika Tumaini Media na utatutazama popote ulimwenguni, uwe majini, ardhini, nchi kavu na hata angani. Unaweza ukatusikiliza na kututazama pia vizuri sana. Mtazamaji, na kualika uwe nasi hadi tamati ya kipindi hiki ambapo tunazungumzia ibada ya huruma ya Mungu, na leo katika muktadha wa Rozari ya huruma ya Mungu, bila shaka Rita.
Yes, yes.
Basi pamoja nami hapa studioni mubashara kabisa, tuko live moja kwa moja, ni Areta Leonard Simon kutoka parokia Mtakatifu Ambrose IPTL, Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Yes.
Kwake Baba Paul Sabuni Mboje ambaye pia mshirika na mlezi wa kipindi hiki. Lakini tuna furaha kuwa na Padri Didas Nandi wa Jimbo Katoliki la Sumbawanga. Yeye ni mkurugenzi wa miito, lakini pia mkurugenzi wa idara ya utume wa walei Jimbo Katoliki la Sumbawanga. Hali kadhalika ni paroko wa parokia Mtakatifu Francisco wa Asizi Makuzani. Wale ambao ni wenyeji wa Sumbawanga, maeneo pia mnaweza kuyafahamu kwa uzuri kabisa. Maana tulibahatika pia kuwa na askofu mkuu sasa mstaafu Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo kutokea huko. Kwa hiyo wako ambao walikuwa wanafuatilia sana Sumbawanga. Lakini Baba Nandi pia ni dekano wa dekania ya kati ya Mtakatifu Athanas katika Jimbo Katoliki la Sumbawanga. Kwangu mimi natambua kwamba yeye ni mwana moyo mtakatifu wa Yesu. Yaani wana moyo wakimwona Baba Nandi wanajua kwamba mambo yote kuhusu moyo watayafahamu kupitia kwake. Kwa baba, karibu sana.
Oh, asante sana.
Karibu studio za Tumaini TV.
Nashukuru sana.
Na tunatumaini tutaendelea kuwa pamoja.
Amina.
Nimefurahi sana kuwa nawe leo. Basi tuanze kwa sala na baada ya hapo tuendelee Areta.
Yes. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele. Amina.
Baba Didas Nandi.
Naam.
Karibu sana baba.
Asante.
Nimekufahamu kipindi unakuja kwa wanamoyo Jimbo Kuu la Dar es Salaam kuanzia 2010. Nakumbuka Manzese, mwaka unaofuata ilikuwa Magomeni. Ya pale tulichota mafundisho makubwa sana. Alafu na zile pepa zote bado ninazo.
Hongera.
Za mafundisho bado ninazo. Kwa hiyo ya tunakushukuru sana Father Nandi.
Hongera.
Tulimwomba Mungu atuletee wewe uwepo hapa. Pia tunashukuru kwa uitikio wako wa kuwa hapa. Aha, kwa hiyo ninachosema kitu kimoja baba, karibu.
No,
Karibu sana. Unanifahamu miaka mingi tangia 2010.
Ni kweli.
Tangia 2010 mpaka leo tuko wote hapa pamoja. Oh, ni furaha kubwa sana moyoni mwangu.
Asante sana.
Ya, pia nakumbuka 2021 ulifanya semina huruma ya Mungu pale St. Gaspar.
Ni kweli.
Na Tumaini hao walirusha live. Aha. Tumaini mlirusha live. Nilikuja kutangaza kile lile tangazo. Nilikujaga kulitengeneza ya.
Alikuwa huyo Father Didas Nandi kutoka Sumbawanga.
Ni kweli.
Watu walikuwa wanauliza, Aleta ni yule wa moyo mtakatifu? Nikamwambia ndio huyo huyo. Sasa leo tuko naye hapa. Baba, karibu sana.
Asante.
Tunajua unatufuatilia sana tangia vipindi vianze mwaka jana mwezi wa 4, ulikuwa unanipigia mara nyingi, naona kipindi, natazama, nafuatilia, na nilikuwa na maswali mengi ambayo nampigiaga, namuuliza, sasa baba, hapa tunasemaje? Baba, hapa iko hivi, kwa hiyo inakuwaje? Ya, ulikuwa unashiriki na mimi binafsi katika vipindi vya nyuma.
Ndiyo.
Sasa nikakwambia, sasa baba, naomba ushiriki live. Ya, nikamwambia baba, umeshiriki sana na mimi kunielekeza na kunifundisha, sasa nitaomba uje live. Nashukuru Father, umeitika wito, lakini tunamshukuru Mungu pia amekuleta hapa salama.
Asante.
Ya baba, tunaizungumzia ibada ya huruma ya Mungu, ya ibada ya huruma ya Mungu ambayo Bwana Yesu alimpatia, alimfundisha Mtakatifu Maria Faustina Kowalska. Aha, kwa miaka 8, 1931 mpaka 1938. Ehe, tumepitia, tunayoongea yote kutoka kwenye diary. Nashukuru pia unanielekezaga sana ya unafuatilia vipindi, lakini naomba nikukumbushe kidogo tulipoanza.
Ndiyo. Ndiyo.
Tulianza introduction ya nini maana ya ibada ya huruma ya Mungu, alafu tukaja tukazungumzia Mama Bikira Maria jinsi alivyokuwa anaongea na Mtakatifu Maria Faustina. Aha. Pia tukaja kuongea Utatu Mtakatifu. Tukaja Maria Faustina anavyouelezea Utatu Mtakatifu, alikuwa anaonyeshwa na alikuwa anaelekezwa na Bwana Yesu. Pia Mtakatifu Maria Faustina alikuwa anaongea na Mungu Baba, yale aliyokuwa anaongea na Mungu Baba. Ehe, tena namba 811 unaijua ile ilikuwaga inanipa ukakasi, nikauliza Father Nandi namba 811, huyu ni Mungu Baba aliyekuwa anaongea? Ukaniambia uwe na amani, huyo ni Mungu Baba. Ilikuwa ina ukakasi kwangu kusema Mungu Baba. Ehe. Ya, nikamwambia na uliniuliza unaelewa nini? Nikamwambia naelewa anayezungumza hapa ni Mungu Baba. Ukaniambia uko sahihi. Kwa hiyo ya Mungu Baba. Baadaye tunakuja kuona watakatifu na malaika jinsi walivyokuwa wanaongea na Mtakatifu Maria Faustina. Baadaye tunakuja kuona mateso aliyokuwa anayapata Mtakatifu Maria Faustina ya kiroho na ya kimwili. Ya kiroho alikuwa anapambana na mashetani. Mashetani walikuwa wanamwambia kuhusu hii ibada jinsi itakavyokuwa watu, lakini naye shetani pia atapambana kuhusu na hii ibada. Ehe. Baadaye tukaja kuona mateso yake Faustina ya kimwili. Alikuwa mgonjwa kwa miaka yote 8, lakini japo anamuona Bwana wa uzima, lakini yeye alikuwa anapigika, hasa mateso ya Bwana Yesu yale misumari mpaka taji la miba. Maria Faustina yote alikuwa anapigwa hayo. Hata teso la Bwana Yesu alimwambia atashiriki yale mateso ya watoto wanaotolewa mimba, yale maumivu ya watoto wanaoyapata, na yeye alikuwa anayashiriki kwenye tumbo lake la uzazi. Ehe. Kwa hiyo yote huko tumepita baba, tumepita. Ndio tukaja sasa tukaja Rosari, no, Image of Divine Mercy, picha ya huruma ya Mungu, tukaja novena ya huruma ya Mungu, tukaja sikukuu ya huruma ya Mungu. Ehe, tuliwaisha ile kipindi kile cha novena na sikukuu ya huruma ya Mungu kuelezea kwa mapana zaidi.
Ndiyo.
Ehe. Pia baba, tumeshirikiana na mapadri kwa sababu kuielezea image ni liturujia ya hali ya juu. Aha. Kwa mapadri walikuwepo hapa wanaielezea image. Father Innocent Nzaro, Father Justin Mbwale, Father kwa nini nakusahau? Itabidi urudi tena hapa nisikusahau.
Paroko wa Kibangu.
Jones Kambadu. Kwa nini nakusahau? Inabidi urudi tena hapa. Jones Kambadu waielezea sana Image of Divine Mercy kwa sababu wote tuna picha sasa hivi ndogo tunatembea nazo, zipo majumbani, zipo makanisani.
Ndiyo.
Ili sasa unajua ukielewa kitu unakipa thamani eh?
Ndiyo.
Ehe. Kwa hiyo watu tuelewe zaidi kiliturujia maana ya hii picha. Neema nyingi sana Bwana Yesu amezitoa kwenye hii picha. Neema anazitoa kutoka ndani ya hiyo picha ya huruma ya Mungu. Yaani Bwana yuko pale aliye hai.
Kwa hiyo baba, picha tumeiongelea kama miezi miwili, tukaiongelea novena, tukaiongelea sikukuu ya huruma ya Mungu. Zote hizo tulikuwa na mapadri wanaongelea wao kiliturujia. Mimi nilikuwa nawaambia, mimi hapana, mimi ni diary tu, mimi naeleza tu Bwana Yesu alikuwa anamwambia nini Mtakatifu Maria Faustina, na Faustina anasema sisi tufanye nini. Sasa leo baba, wewe upo. Wiki iliyopita tumemaliza image, picha ya huruma ya Mungu.
Ndiyo.
Amefunga Padri Justin Mbwale, na kushukuru sana. Utarudi tena kwenye mada zingine ya baba, wewe leo unafungua rozari, rozari ya huruma ya Mungu.
Ndiyo.
Kila mtu sasa hivi anasali, lakini baba, tunaoelewa in deep sio wote. Ehe. Na hii rozari baba ni liturujia ya hali ya juu. Ehe. Kwa hiyo padri unayefungua nini maana ya rozari ya huruma ya Mungu kiliturujia ni Father Didas Nandi. Mimi nitasoma diary tu matokeo ya Bwana Yesu anasemaje kuhusu rozari aliyoifundisha Mtakatifu Maria Faustina, lakini Baba Didas Nandi yupo, yeye ataielezea kiliturujia. Mimi na kaka Gau ni walei waumini, tunasikiliza na kuuliza maswali, si ndio?
Ya. Ndio maana yake.
Yes, baba, karibu.
Naam. Asante sana.
Karibu baba. Naomba kwanza nikuelezee tokeo la kwanza la Septemba 13, 1935. Ya?
Ndiyo.
Aha. Mtakatifu Maria Faustina anasema hivi, Septemba 13, 1935, anasema jioni nilipokuwa ndani ya chumba changu nilimwona malaika mtekelezaji wa adhabu ya kimungu. Alikuwa amevaa vazi lenye kung'aa na uso wake uling'ara kwa utukufu na wingu chini ya miguu yake. Kutoka katika wingu hilo ngurumo na radi zilikuwa zikitoka mikononi mwake, na kutoka mikononi mwake zilikuwa zikitoka miale ya moto, na hapo ndipo zilikuwa zikigonga ile miale ya moto ikigonga ardhi. Nilipoiona ishara hii ya ghadhabu ya Mungu ambayo ilikuwa karibu kuikumba dunia na hasa mahali fulani hapo Poland, ambapo kwa sababu maalum siwezi kutaja jina la hiyo sehemu, na nilianza kumsihi huyu malaika asimamishe kwa muda mchache na ulimwengu ungeweza kufanya toba. Lakini ombi langu halikuwa kitu chochote mbele ya uso wa hasira ya Mungu. Na wakati huo huo niliuona Utatu Mtakatifu. Ukuu wa utukufu wake mkuu ulinichoma mpaka ndani, nami sikuthubutu kurudia tena ombi langu. Wakati huo huo nilihisi ndani ya roho yangu nguvu ya neema ya Bwana Yesu ambayo inakaa ndani ya roho yangu. Wakati nilipotambua neema hii, mara moja nikachukuliwa mbele ya kiti cha enzi cha Mungu mkuu. Ah, jinsi gani ilivyo ukuu wa Bwana Mungu wetu, na ni namna gani utakatifu wake usivyoelezeka. Sitafanya jaribio lolote kueleza ukuu huu, kwa sababu si muda mrefu sisi sote tutamwona jinsi alivyo. Na nilijikuta nikimwomba Mungu kwa ajili ya ulimwengu kwa maneno ambayo niliyasikia ndani yangu kutoka kwa Bwana Yesu. Maria Faustina anasema, wakati nilipokuwa naomba kwa njia hii, nikaona kutokuwa na msaada kutoka kwa yule malaika. Hakuweza kutoa ghadhabu ya haki ambayo ilikuwa ilipaswa kwa sababu ya dhambi ya eneo hilo. Sijawahi kuomba kwa nguvu za ndani kiasi hicho kabla, kama ambavyo wakati huu ninafanya. Maria Faustina anatuambia maneno hayo ambayo niliyasikia kwa Bwana Yesu yakiingia ndani ya roho yangu yalisema hivi: Baba wa milele, ninakutolea mwili na damu, roho na umungu wa mwanao mpendwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa ajili ya malipizi ya dhambi zetu na dhambi za dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo, utuhurumie sisi na dunia nzima. Hilo lilikuwa ni tokeo la Septemba 13, 1935. Karibu baba.
Asante sana. Nashukuru sana kwa nafasi hii ya kuelezea hiyo Rozari ya Huruma ambayo ni moja ya kama mifereji mitatu au mito mitatu au njia za kueneza neema za Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo moja ya ibada ya huruma ya Mungu, moja ya njia yenye nguvu ya huruma ya Mungu ni hiyo Rozari ya Huruma ya Mungu. Na nashukuru kama ulivyotusomea hapo kwamba ni tokeo la Bwana wetu Yesu Kristo la tarehe 13 Septemba wa mwaka 1935, na lilikuwa na sababu kwa nini Bwana wetu Yesu Kristo alimtokea Mtakatifu Maria Faustina ambaye kwanza alikuwa amekutana na huyo malaika ambaye alikuwa mtekelezaji wa adhabu, hasira ya Mungu, na alikuwa aanze kutekeleza kwa kumwaga hiyo hasira ya Mungu duniani, na hasa kama alivyosema katika mji mmoja wapo kule Poland ambao hakutaka kuutaja ye mwenyewe Mtakatifu Maria Faustina anasema hata utaja. Lakini basi kulikuwa dhambi ambazo zilikuwa zimeongezeka, kufuru, sakrilego, makwazo makubwa ambayo baadaye Mtakatifu Maria Faustina akishirikiana na padi wake kiongozi wa kiroho mwenye heri Michael, Padri Michael Sopko wa kule Poland, na yeye basi baadaye alijaribu kuelezea ni hasa dhambi gani iliyosababisha Mungu ile hasira ya Mungu iwake na yule malaika wa utekelezaji wa hasira ya Mungu aweze kuitekeleza. Na kikubwa hata nina kitabu hapa cha padri mmoja anaitwa Chris Alar. Anaelezea kwamba ilitokana hasa na mauaji ya watoto wachanga wasio na hatia ndani ya matumbo ya mama zao, kwa maana ya abortion, kwamba uchinjaji wa watoto ulikuwa ni mkubwa sana na maovu ni makubwa sana, dhambi zimezidi. Kwa hiyo Mungu alitaka kutekeleza hiyo adhabu kupitia huyo malaika ambaye tumesikia kwamba alikuwa amevaa mavazi yanayong'ara kabisa na uso unang'ara, lakini kwa ajili ya hiyo kazi ya kutekeleza hiyo kushusha hasira ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu alitaka kuadhibu dunia na hasa huo mji mmojawapo huko Poland. Kwa hiyo katika mahangaiko ya Mtakatifu Maria Faustina alitafuta asali sala gani ili kuweza kuepusha adhabu hiyo ambayo malaika alitaka kuitekeleza, huo moto aliotaka kuushusha, moto wa hasira ya Mwenyezi Mungu. Basi katika mahangaiko hayo ndipo Bwana wetu Yesu Kristu alimuonyesha kwamba hakuna sala inayoweza kutuliza hiyo hasira ya Mungu na kuzuia ile mikono ya malaika asiweze kushusha ile adhabu ambayo Mungu alikuwa ameiandaa. Basi ndipo Bwana wetu Yesu Kristu akamfundisha sasa sala ambayo inaweza kutuliza hasira ya Mungu na kuzuia mikono ya yule malaika ambaye alitaka kutekeleza kushusha hiyo adhabu. Na kama tulivyosikia kwamba basi akamfundisha hii sala maarufu katika hiyo ibada ya huruma ya Mungu inayoitwa Rozari ya Huruma ya Mungu. Kwa hiyo ndipo akamfundisha kwamba hii ndio sala pekee ambayo inaweza kuzuia hasira ya Mungu, inaweza kutuliza hasira ya Mungu, lakini pia yenye ahadi mbalimbali kwa ajili ya kuombea iwe wakosefu, kuombea dunia au kuombea marehemu waliokufani, wagonjwa. Basi na ahadi nyingi sana kwa wanaoisali sala hii kwa ajili ya uongofu na kadhalika. Basi ndivyo tuseme historia ya hii sala ya Rozari ya Huruma ya Mungu Ambayo kwa Kiingereza unaita Divine Chaplet.
Chaplet. Yeah.
Divine Mercy Chaplet, yani rozari ya huruma ya Mwenyezi Mungu. Basi ndivyo Bwana wetu Yesu Kristo alivyomtokea huyu Mtakatifu Maria Faustina ambaye ni kati ya watakatifu ambao wanaitwa Kiingereza mystical saints au mystics. Mystics ni watakatifu wale ambao Mtakatifu Katarina wa Siena wanasema kwamba ni wale watakatifu au Teresia wa Avila ni watakatifu ambao wana privilege, yani wana bahati ya kwamba wana ndoa ya kiroho na Bwana Yesu, spiritual marriage wanaita Kiingereza. Spiritual marriage, wana muungano wa moja kwa moja. Ni watakatifu ambao licha ya kusoma, lakini Yesu mwenyewe alikuwa anaongea nao, anawafunulia. Na ndio maana ibada za watakatifu wengine kama Mtakatifu Maria Faustina ni ngumu, kwa sababu pengine sio kwamba utaikuta tu kwenye maandiko matakatifu direct hivi, bali ni kwamba kama Bwana Yesu alivyoahidi kwamba Roho Mtakatifu alisema ninayo mengi ya kuambia lakini hamwezi kuyastahimili, ndio maana nitampeleka Roho Mtakatifu au Baba atampeleka Roho Mtakatifu na yeye ataongoza kwenye ukweli wote. Kwa hiyo kuna watakatifu ambao kutokana na muunganiko wa kina wa nafsi kwa nafsi na Mwenyezi Mungu au na Bwana wetu Yesu Kristo, walikuwa kama wachumba wa Kristo, waliungana ana kwa ana. Kwa hiyo walipata bahati ya kujua vitu vingine ambavyo hata wanateolojia hata
Hata mitume hawakuvisikia. Okay.
wengine hata hawakuvisikia, sababu kama alivyotuambia mama yetu Aleta hapa kwamba yani kuna vitu vingine ambavyo wao walijaliwa moja kwa moja kwa kuambiwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ni mtakatifu kati ya watakatifu wa aina hiyo. Mfano mmojawapo ni Mtakatifu Jetruda Mkuu, ni mmoja wa watakatifu ambao walikuwa wamejaliwa hiyo spiritual marriage, yani ndoa ya kiroho, muunganiko. Lengo lake ni kuongelea muunganiko wa kina. Kwa hiyo ndio maana hata aliweza kumuona huyu malaika anayekuja kutekeleza adhabu ya Mwenyezi Mungu kutokana na madhambi, sakrilego na kufuru mbalimbali, ubaridi wa dunia na kadhalika. Na tukumbuke, ukienda kihistoria, tukumbuke kwamba tangu 1914 mpaka 18 ilikuwa vita vya kwanza vya dunia.
Ndio.
Kwa hiyo nani, damu ya watu ilimwagika sana. Na huo mwaka tumeona anapokuja kutokewa na kwanza malaika na baadaye Bwana Yesu, ni kwamba vita viliisha sawa 1918, lakini ni wazi kipindi chote hicho yale madhila, yale impact, yani yale matokeo ya vita yalikuwa yanaendelea, lakini pia na binadamu kama anavyoonyesha walikuwa na hao binadamu na wenyewe wanaendelea kuishi kana kwamba Mungu hayupo.
Okay.
As if God doesn't exist, yani kama vile Mungu hayupo. Kwa hiyo dunia ikazidi kuharibika, na ndio maana Mungu akataka kuonyesha hasira yake. Lakini bahati ya kuwa na watakatifu kama hao ambao wameunganika kiroho katika ndoa ya kiroho na Bwana wetu Yesu Kristo kama wachumba wa Kristo, basi Kristo akamfunulia hilo na akampa sala hii. Tushukuru ni kwa ajili ya wanadamu wote.
Okay.
Wala sio sijui kwa ajili ya Wakatoliki tu au kwa masista tu kama Sista Maria Faustina au mapadri na Padri Andras au Sopoko au na wengine lakini ni kitu ambacho ukifuata imani za kina Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili ambao ni compatriot wa Mtakatifu Maria Faustina na ndiye aliyemtangaza kuwa mwenye heri na mtakatifu na kupromote kueneza sana ibada hii, walijua maana na umuhimu wa huyu mtakatifu na yale ambayo alifunuliwa kama hii rozari. Kwa hiyo hii rozari hii ya huruma ya Mungu ni kwa ajili yetu sote tuisali ili kutuliza hasira ya Mungu kutokana na dhambi, sio za wale tu, zile dhambi zinaendelea, zile dhambi zinaendelea. Nakumbuka Mama Bikira Maria alipowatokea watoto wa Fatima mwaka 1917, hasa tokeo la tatu la tarehe 13 Julai, aliwaonyesha Jehanamu.
Saba. Jehanamu, yes.
Siri mojawapo ni Jehanamu, lakini siri nyingine alisema watu wasipotubu vitatokea vita vibaya zaidi ya vile vya kwanza. Na kweli tunakumbuka 1939 vilianza vita vya pili vilivyoisha 45.
Ndio.
Vile vya kwanza vilikuwa miaka 4, hivi vilikuwa miaka 6. Kwa hiyo damu za watu zilimwagika. Kwa hiyo mwaka huo 35 Mungu Bwana wetu Yesu Kristo anamtokea Mtakatifu Maria Faustina, au kwa kumtuma malaika muonyeshe kile kinachokuja na watu wapokee ujumbe. Isipokuwa sasa watu ni wazito kupokea ujumbe.
Baba, nina swali hapo hapo wakati unamwelezea namna ya utakatifu wa Mtakatifu Maria Faustina.
Ndio.
Tunaona Bwana Yesu wakati yupo duniani kabla ya mateso yake alikuwa na mitume wale 12, wale alikuwa anawaita my apostle, mitume wake.
Sawa kabisa. Ndio.
Sasa imepita miaka yote hii, watakatifu wengi wametangazwa, watakatifu mabikira, watakatifu wafia dini, watakatifu wengi, madokta wa kanisa.
Ndio.
Lakini hatujawahi kusikia kwa mtakatifu yote anaitwa my apostle. Bwana anamuita my apostle.
Ndio, ndio.
Alimtokeaga Getruda Mkuu mwaka 1301. Hakumuita my apostle.
Ndio.
Alimtokea Mtakatifu Margareta Maria Alacoque 1673. Baba, umenifundisha yote haya.
Ndio. Ni kweli, ni kweli.
1673.
Sawa kabisa.
Lakini hakumuita my apostle, alikuwa anamuita mpendwa wa moyo wangu. Sasa tunakuja kwa Maria Faustina wa 1931, anamuita my apostle, my secretary. Hii secretary tunajua kwa sababu alikuwa ndo mwandishi wake, anamwambia andika.
Ndio.
Lakini sasa kutoka mitume miaka, yani karne hizo, mpaka kwa Maria Faustina kuitwa apostle. Kwa nini Faustina anaitwa apostle? Kwa nini asingeishia my secretary? Huku kuna majina mengi sana mazuri alikuwa anamuita binti yake, Ili jina apostle, why Faustina apostle?
Okay, na ni swali zuri sana kwa sababu uzuri tunapoongea na wewe mwenyewe unasema a special
A special saint given to a special devotion.
Special mission given to a special saint.
Yes, yes.
Kwamba unajua kama ndio maana nilikuwa nimeanza kuelezea hiyo historia ya dunia ya wakati huo.
Yeah.
Kwamba ilikuwa ni millennium au karne ambazo damu inavuja, mito inavuja. Yaani lazima uende ndani sana kwamba kuanzia miaka 1000 kwa mfano 884 tulikuwa na kitu kihistoria kinaitwa nani, Berlin Conference, mkutano wa Berlin ambao ulikuwa ni kugawa Afrika vipande vipande. Yaani wakati huo mataifa yalianza kujitambua na kujijenga na kujaribu kutafuta ubabe, nani ni mbabe. Sasa katika kuendelea na hiyo kukazaliwa biashara ya utumwa na baadaye ikaja ukoloni na baadaye katika kushindana ndio vikaja vita. Kwa hiyo sasa vyote hivyo ilikuwa ni Padre Chris anasema self suicide of Europe na dunia nzima, yaani kwamba dunia ilikuwa imeingia kujinyonga katika kuishi bila Mungu na kutothamini haki za binadamu, human rights, human equality, usawa wa binadamu, heshima ya binadamu, kusaidiana. Kwa hiyo dunia iliharibika na ilibaki inavuja damu. Baki. Kwa hiyo sasa Bwana Yesu lazima anahitaji tena mtu special, mtu maalum ili aweze kuleta ibada maalum ya kuweza kuokoa dunia hii iliyoharibika, dunia iliyooza, dunia ambayo sasa ni mito ya damu, dunia ambayo unaposikia utumwa sio kitu kidogo. Watumwa walikuwa wanachukuliwa wanapelekwa wakati kule Latin America kama nchi za Colombia na nyingine za Amerika ya Kusini. Sasa walikuwa watumwa wanavyochukuliwa, Wanapelekwa kule, labda wanakuwa miezi 3 baharini, hawawezi kuoga, hawawezi kusugua meno, wengine wanafia humo, wanakaa kwenye joto kali. Kwa hiyo walikuwa wakifika kule, walikuwa wanaanikwa kama samaki kwanza au dagaa, na ndio ilikuwa moja ya kazi ya Mtakatifu Petro Klaveri anayejiita nani, mtume wa watumwa, mtumwa wa watumwa kwa ajili ya kuwasaidia. Sasa unachukua yote haya, yani kwamba dunia ilikuwa imeharibika, mambo ya zinaa, mambo ya uasherati, mambo hayo ya ukoloni, mambo ya utumwa, mambo ya kutafuta ubabe, mambo ya kumtoa Mungu. Kumbuka kuna wanafalsafa kama Wajerumani wengine walisema Mungu amekufa. Karl Marx alisema dini ni bangi, opium, kwamba nani. Kwa hiyo dunia, mwanadamu alikuwa amechukua nafasi ya Mungu. Sasa Yesu anahitaji mtu ambaye ataleta huo utume mpya wa huruma ya Mungu, kwamba binadamu sasa alihitaji tu huruma ya Mungu. Kwa hiyo anamuita mtume, anamuita sasa huyu Mtakatifu Maria Faustina kuwa mtume mpya wa huruma ya Mungu.
Naam, mtazamaji mpendwa, kipindi Tumaini 33, ibada ya huruma ya Mungu, muktadha ni Rozari ya huruma ya Mungu. Lakini kama ambavyo ameeleza Reta kwamba kutoka diary tunamsikiliza Padri Nandi ambaye anatufafanulia sasa kiini cha hayo yote ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alimpatia Mtakatifu Maria Faustina, na ni utajiri mkubwa sana. Furahi mimi nabahatika sana baba, asante. Tupate mapumziko mafupi, baada ya hapo tutaendelea.
Familia bora
katika nyumba aminifu.
Katika nyumba aminifu,
familia bora.
Ewe baba, mama, kijana, wazee na wastaafu wenzangu.
Kipindi hiki ni mahususi kabisa katika uchambuzi wa masuala mbalimbali yanayohusu familia, jumuiya, lakini pia jamii yote kwa ujumla. Yote katika kujenga familia iliyo bora katika nyumba aminifu.
Hakika Television Tumaini kumenoga na maisha ya familia na wanafamilia bora katika nyumba aminifu. Utakuwa nasi mubashara kila Jumapili kuanzia saa 12 jioni hadi saa 1, na utakuwa na fursa ya kuweza kuuliza maswali, kuchangia maoni yako, na yote katika kujengana, kuhakikisha familia zetu zinakuwa bora, zenye amani na furaha, hasa katika safari hii ya hija kuelekea mbinguni. Lakini yote haya unayapata hapa hapa Television Tumaini. Usipange kukosa kipindi hiki.
Ni changu, ni chako, ni chetu sote.
Tumerejea mtazamaji mpendwa, na basi baba ulikuwa unaendelea Na fundisho.
Endelea. Endelea.
Karibu.
Sawa kabisa.
Ndio.
Asante sana. Ni kweli kwamba kumbe kutokana na madhila ya wakati ule wa dunia, lengo la Bwana Yesu ni kuona kwamba alihitaji tena utume mwingine kwa ajili ya kuokoa wanadamu, kuwatoa katika hiyo hali mbaya ambayo ilikuwa inakumba mwanadamu ambaye alikuwa anajinyonga mwenyewe na kukosa usawa na haki za binadamu na kadhalika, na watu kumweka Mungu pembeni. Kwa hiyo anaona njia pekee inayoweza kuwasaidia ni kutangaza huruma yake. Huruma yake. Sababu tukisha kufuru upendo wa Mwenyezi Mungu, Mungu anaweza tu kutusamehe kwa sababu ya huruma yake. Kwa hiyo anamtafuta mtume maalum, ampe utume maalum. Ndio maana sasa anamchagua Mtakatifu Maria Faustina ili aweze kutangaza huruma ya Mungu ambaye ni Kristu mwenyewe. Kwa hiyo kama tulivyokuwa tunaongea njiani kwamba Mtakatifu John Paulo anasema ni Injili, huruma ya Mungu ni Injili, the gospel of divine mercy.
Injili ya huruma.
Kwa hiyo anamtafuta sasa misionari, maana maneno haya apostle ni Kigiriki kwamba mtume, alafu Kilatini inatokana na kwenye neno missio, utume, misionari. Kwa hiyo anamtafuta mtume sasa maalum ili apeleke huu ujumbe ambao ni maalum kwa ajili ya dunia nzima, na inakuwa ni sehemu ya utume wa kanisa.
Okay.
Ni sehemu ya utume wa kanisa. Maana hili jambo watu wanaweza kulichukulia kwa Viswahili vya sasa poa kwamba ni jambo dogo, lakini ni kwamba ni kitu kikubwa sana, kwa sababu dunia inahitaji kutibiwa. Ndio maana Bwana Yesu anamwambia Mtakatifu Maria Faustina, anasema kwamba sitaki kuadhibu ubinadamu wenye kuumiza na kadhalika, bali nataka kuvuta, kuuponya na kuusogeza kwenye moyo wangu.
Ubinadamu wenye kuumiza.
Okay.
Unaona, kwa hiyo lengo ni kuponya ulimwengu huu ulioharibika, ambao kila mtu ni shahidi kwamba dunia imeharibika, dunia haimtaki Mungu, dunia inaanza sasa kupitisha mambo ya ajabu ambayo, yani kuna mambo mengi. Mfano sasa tunaongelea mambo ya, unaona, mataifa, serikali za mataifa makubwa zinapitisha abortion, utoaji mimba, zinapitisha ushoga.
Mm.
Serikali za nchi maskini zinalazimishwa na mashirika ya kimataifa kama UNICEF, UNESCO, Benki ya Dunia kwamba lazima mkitaka kupata misaada mkubali mambo kama ya kondomu yasiyo na maadili, mambo ya ushoga, mambo ya nini. Sasa vyote hivi vinahitaji huruma ya Mungu ili, na ndio maana sio siri, shetani anapambana sana watu wasijue huruma ya Mungu wala wasimfahamu sana Mtakatifu Maria Faustina.
Sasa. Okay. Okay.
Aliyemfahamu sana Mtakatifu Maria Faustina ni hao viongozi wake wa kiroho, Padre Andrasz na Padre Michael Sopko pamoja na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Ndio maana hata Mungu alimkweza pale nafasi ile ya kuwa papa, awe papa wa huruma ya Mungu, pamoja na kwamba ni papa wa Bikira Maria, maana Mungu alitaka sasa papa wa Mama Bikira Maria, lakini papa wa huruma ya Mungu, na ndio yeye aliyemtangaza, nimesema kuwa mwenye heri mwaka 1993, mwaka 2000 Jumapili ya huruma ya Mungu, na yeye akamtangaza kuwa mtakatifu, na vile vile akatangaza rasmi kwamba sasa Jumapili nyeupe itakuwa ya huruma ya Mungu, na kwamba hii milenia ni milenia ya huruma ya Mungu.
Okay. Sawa sawa. Itakuwa Dominika ya huruma ya Mungu. Ya huruma.
Na nashukuru baadaye Baba Mtakatifu Francisco akatangaza mwaka
Okay.
Mwaka
wa huruma ya Mungu, ilikuwa 2015 16,
2015 16.
Okay.
akatangaza huruma ya Mungu kwamba kwa kweli dunia nzima inahitaji, utake usitake, ujue usijue.
Sasa huruma.
Sasa vipindi kama hivi ndio tunawaambia watu wazi kwamba ni nyakati, ni milenia ya tatu, ni ya divine mercy, huruma ya Mungu.
Tunaogelea humu.
Okay. Kwa maana nyingine unaweza kusema pia ina connection sasa na hii jubilei kuu hii ya 2025 kwamba matumaini, kwamba tunatumaini hiyo huruma pia.
Ndio, ndio kabisa kabisa kabisa.
Signature kwenye picha inasemaje?
Tumaini huruma.
Yesu
Yesu
Signature.
nakutumaini.
Oh yeah.
ninakutumainia.
Tuko mule mule.
Wapolandi wanasema Yesu ufam tobie.
Ufamtobie.
Na Wataliano wanasema Gesù in te confido, kwamba Jesus I trust in you.
Okay.
Kwa hiyo unaona ni kweli Mungu anafanya kazi na Roho Mtakatifu anafanya kazi. Unaona tunapofanya jubilei ya miaka 2025, Baba Mtakatifu Francisco alikuja na kauli mbiu hiyo ya mahujaji, jubilei
Mahujaji wa matumaini.
Katika matumaini.
2025, jubilei
Mm.
Maujaji katika matumaini.
katika matumaini.
Okay.
Ni kwamba hata Baba Mtakatifu Francisco alikuwa anaona hizo changamoto zinazokuwepo duniani ambazo ni za kumkatisha tamaa mwanadamu. Anaweza kukata tamaa wanadamu akakosa mwelekeo, Lakini katika maadhimisho haya anatutia moyo na amechukua maneno ya Mtakatifu Paulo, waraka kwa Warumi ile sura ya 5 mstari wa 5a kwamba matumaini hayatatutahayarisha, kwamba matumaini hayatukatishi tamaa.
Okay.
Pamoja na changamoto zote hizi, maovu yote hizi, haya sakrilego na kufuru zote hizi, lakini kwa sisi wenye imani matumaini hayatudanganyi, hayatutahayarishi. Ni maneno mazito sana hayo ya Mtakatifu Paulo Mtume. Nakumbuka hata Baba Mtakatifu Benedikto Papa Ratzinger aliwahi kuandika waraka juu ya matumaini. Kilatini wanasema spe salvi, yani kwa matumaini twaokolewa. Ni waraka wa Mtakatifu Paulo Mtume kwa Warumi sura ya 8 mstari wa 24. Na Baba Mtakatifu Benedikto anasema imani ndio matumaini na matumaini ndio imani. Ni sawasawa na uulize swali kwamba kati ya kuku na yai nini kilianza? Lakini tunajua kuku inatoka kwenye yai na yai inatoka kwa kuku. Kwa hiyo imani bila matumaini sio imani, na matumaini bila imani.
Okay.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakwenda kwa pamoja.
Unakwenda pamoja.
Kwa hiyo kumbe Baba Mtakatifu kama mlivyosema, tuunganishe vizuri kwamba katika kuendelea na milenia yetu ya huruma ya Mungu, basi tuendelee pia kuwa na matumaini, kwa sababu tunasherehekea miaka 2025 ya Bwana wetu Yesu Kristo ambaye yeye mwenyewe ndio huruma ya Mungu. Nakumbuka katika bula aliyoandika Baba Mtakatifu Francisco kwa ajili ya kutangaza mwaka wa huruma, alianza vizuri sana. Alianza vizuri sana kwamba Bwana wetu Yesu Kristo ni uso wa huruma ya Baba.
Wa huruma ya Baba.
Anasema kwa hiyo kwa mafundisho yake, kwa maneno yake, kwa matendo yake, kwa mahubiri yake, kwa miujiza yake, vyote vinafunua huruma ya Mungu. Kwa hiyo kumbe sasa tuwe na matumaini, ni kweli mwaka huu kwamba huruma ya Mungu inaendelea kufunuliwa. Sisi ni kufungua tu macho ya imani na matumaini yetu ili tupokee huruma hiyo ya Mungu.
Kuna kitu ulinitafakarisha wakati unaiongelea Poland na mazingira mazima ya namna ambavyo pia iliibuka mpaka kufikia Faustina anakutana na malaika wakati baada ya dada Areta kutoa maelezo ya diary.
Ndio.
Nikafikiria nikasema, kwenye mazingira ya ovyo kama hayo,
Ndio.
watakatifu wengi huku, kwa nini sasa sisi tumepokea imani vizuri, tuna amani na utulivu, mpaka leo bado tunahangaika, mbona hatupati? Yaani ndio kwanza tuna watumishi wa Mungu wawili zaidi ya miaka 150.
Ndio.
Wenzetu mbona huko kwenye vurumai ambako ndo kulitaka kusababisha dunia iteketezwe,
Ingekuwa Sodoma na Gomora.
wametokea watakatifu. Yaani nini ambacho kimesababisha hilo? Labda baba, pengine mang'amuzi yako, hebu tusaidie ili tuendelee kupata matumaini.
Ni kweli swali zuri kwamba unajua nchi kwa mfano ya Poland ina historia.
Yeah.
Ina historia na kwamba hata kuna watu walitabiri, kwa mfano hata tunapomzungumzia Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili au hata Mtakatifu Maria Faustina, kuna watu walishatabiri miaka 100 kabla hata yao kwamba watatokea watu ambao watakuja kuwa ni kama cheche, kama nuru, kama mwanga kwa ajili ya dunia.
Yes. Okay.
Na tukumbuke kwamba Poland imeteswa sana.
Wow.
Imeteswa sana na utawala wa Hitler, lakini imeteswa sana na ukomunisti.
Okay.
Lakini Ukristo kule pia ni wa muda mrefu na wako watakatifu ambao walikuwa watakatifu sana, lakini kutokana na kupitia hasa kwenye utawala huo wa Hitler, yani Nazi, na utawala wa kikomunisti, ni kwamba walipata mateso makali sana. Sasa kitu ambacho kulingana na swali lako hilo, yani kitu ambacho experience ya kawaida, mang'amuzi ama uzoefu wa kawaida ni kwamba watu ambao wamepitia katika mateso makali pia huwa wanakuwa watu wa ibada.
Ah, okay.
Wengine Mungu anawaita. Kwa mfano ukisoma historia ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, ni historia ambayo amepitia katika shida. Unajua yule aliwahi kuponda kokoto, kuponda mawe kwa sababu amesoma seminari ya kwenye maandaki, kwa sababu wakati ule utawala wa kikomunisti ulikuwa umezuia, hakuna seminari, hakuna kusali wazi hivi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo alisoma nani, alikuwa anaponda kokoto ili na wazazi wake. Tunakumbuka mama alikufa mapema akiwa na miaka 8, dada alikuwa ameshakufa, baadaye baba, kaka, mpaka kufika miaka 20 alibaki peke yake.
Ndio, ndio, ndio. Okay.
Kwa hiyo unakuta kumbe kutokana pia na hali hiyo ya shida hizo za ukomunisti, unazi, mfano Mtakatifu Maria Faustina, yeye kuanzia kwenye familia, wazazi walikuwa tu ni wakulima wa kawaida. Kwa hiyo walikuwa na hali ngumu, na yeye mwenyewe alikuwa alikwenda, ilibidi alipokuwa kuwa akafanya vibarua nani. Kwa hiyo katika huo ugumu na madhila hayo walioyapata, unapata watu ambao wanaungana na Mungu.
Okay, okay, okay.
Na Mungu anaamua kupitia nani. Kwa hiyo Poland imepitia hali ngumu sana. Hali ngumu. Utakumbuka mtakatifu kama Maximilian Maria Kolbe.
Maria Kolbe.
Anakufa kwenye yale mabunkeri, yale maandaki ya Kinazi, anauawa kwa njaa na kadhalika. Sasa unakuta kumbe Poland kutokana na sadaka na kilio kama Kaini alivyomuua Abeli, ni Mungu anasema nimesikia nani sauti ya damu ya ndugu yako inanililia.
Da.
Kwa hiyo Mungu alisikia kilio cha nani cha wa Poland, waliteswa sana. Waliteswa sana na hizi tawala mbili, hiyo ya Kinazi na ya kikomunisti. Kwa hiyo walikuwa watu sasa, katika hali hiyo mtu wale wenye imani anakuwa anamtegemea tu Mungu.
Mungu. Yeah.
Kama nani Nabii Yeremia anavyosema katika sura ya 17 mstari wa 7 wa 8 kwamba heri nani amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu, lakini ana heri yule anayemtegemea nani
Okay.
Mungu.
Mwenyezi Mungu, amemfanya Mungu kuwa tumaini lake. Kwa hiyo Wapolandi walimfanya Mungu kuwa nani tumaini lao, na Mungu akaamua kupitia wao.
Tumaini lao, okay.
Alafu kitu kingine, kwa mfano matokeo ya moyo mtakatifu wa Yesu hayo ya karne ya 17, matokeo ya Mama Bikira Maria ya Fatima, pamoja na kwamba walikuwa wanaanza kujiweka labda wakfu kule nani kule Ufaransa, au ya Mama Bikira Maria kujiweka wakfu kwa moyo Imakulata, moyo safi kule Ureno, lakini waliokuwa wanadaka haraka ni walikuwa ni wa Poland.
Okay.
Walikuwa ni wa Poland.
Okay.
Kwa hiyo walikuwa na imani sana kwa sababu ya hizo shida na mateso waliokuwa wanapata.
Okay. Shida.
Kwa hiyo Mungu akaamua kuinua, na ndio maana watabiri walianza kuona atatokea mtu. Mama mmoja alimtabiri Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kwamba kuna mtu atakuja kutokea, atakuwa nuru ya, kama nuru ya mataifa, kama Mtume Paulo anavyosema, nimekuweka we nuru ya mataifa na mwanga wa mataifa na wokovu wa mataifa. Kwa hiyo ndio maana wanakuja wanatokea sasa, unaona wamefuatana, anaanza mtakatifu labda nani Maria Faustina ambaye amezaliwa 1905 na Yohane Paulo wa Pili nadhani ilikuwa 1920. Unaona wanakuja kuzaliwa, alafu wanakwenda, alafu baadaye anakuja kumuinua Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kuwa nani papa, ili amtangaze na aeneze ibada ya huruma ya Mungu. Kwa hiyo ndio lile swali lako kwa kweli kwamba unakuta wale wameonja hayo mateso na kadhalika, lakini basi katika hayo mateso wameungana na Mungu na Mungu ameamua kuwatumia.
Okay, sawa sawa. Sasa sisi tufanye nini ili na sisi walau
Sisi tufanye nini hapa? Bwana ameshasema a special devotion given to a special saint. Hii devotion ni very special. Kwa hiyo na Bwana akamchagua a very special saint ambaye ndo Maria Faustina. Sisi tufanye nini? Imani, matumaini na mapendo.
Matumaini na mapendo.
Yes.
Fadhila hizo za kimungu, imani,
Fadhila za kimungu.
Okay.
matumaini na mapendo.
Ehe, ehe.
Na kitu ambacho Niliwahi kukaa kidogo kule Italia. Kitu ambacho nilichojifunza labda wenzetu wale, kuna wale watu wakiwa na imani wana imani. Hawachezi nani, yani hawako huku, hawaumi huku na huku. Yani kwamba wakiamua kumtumikia Mungu wameamua kumtumikia. Kwa hiyo kwa swali lako kwamba tufanye nini? Ni swala la kwamba tuwe na imani ya kweli. Yani kwa mfano nilikuwa nasikia siku moja mlikuwa mnaongelea, nasema jinsi Utatu Mtakatifu namwambia Mtakatifu Maria Faustina kwamba labda tumekuchagua, tumechagua labda roho yako.
Roho yako ni makazi yetu safi.
ni makazi yetu, makao yetu. Kama Bwana Yesu alivyomwambia Mtakatifu Margaret kwamba nimechagua moyo wako kuwa makao yangu. Sasa ndivyo na sisi kama Mtakatifu Maria Faustina anavyosema kwamba divine mercy in my soul, yani huruma ya Mungu moyoni mwangu. Sasa sisi ni watu ambao kama tunaongea hivi huruma ya Mungu tunaiongelea mdomoni. Yani inakuwa haitoki moyoni. Unaona kama picha labda ya huruma ya Mungu, kwa mfano picha ya huruma ya Mungu kwa Mtakatifu Maria Faustina hii hata walioichora hii picha ya huruma ya Mungu waliichora, hawakupewa picha fulani ili waige kuichora, lakini waliichora kutokana na Mtakatifu Maria Faustina anavyomweleza Yesu aliyemo ya moyo wake.
Ndani
Sasa sisi huku neno la Mungu ama Yesu wa Ekaristi ama hii huruma ya Mungu yani haitoki ndani mwetu. Spiritual life yetu, spirituality yetu, maisha yetu ya kiroho hayako ndani. Niliwahi siku moja nilikuwa naongea na sister mmoja Mganda, kulikuwa kumetokea muujiza fulani kule Uganda. Sasa nikawa najaribu kumuuliza ni kweli sio kweli, akawa niambia ni kweli. Nilimuuliza na mimi hilo swali kwamba nyi Waganda mna bahati au ni sababu ya mashahidi wa Uganda na kadhalika. Sasa uzuri yeye katika kunijibu na yeye alichangamotisha kama unavyosema kwamba akaniambia hata kwamba kwa mfano nyinyi tatizo la ninyi wa Tanzania, akasema imani yenu inafanana na boya, kwamba boya ukiliweka kwenye maji si huwa halizami. Tena akasema tena nyinyi mna bahati, Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alikuja Tanzania na yeye ndio alihubiri sana mwaka 2000 ile kauli mbiu ya Duc in Altum, tweka mpaka kilindini. Kwa hiyo yule sister na mimi alinifungua kwamba sasa nyinyi tatizo la Watanzania mambo yenu ni juu juu, hayazami hadi kilindini. Hayazami hadi kilindini. Kwa hiyo mnatakiwa kama Papa wa kutweka hadi kilindini jubilea ya miaka 2000, sasa tunatakiwa kutweka kilindini. Na alitoa mfano akisema unaweza kukuta wanakwaya wanaimba lakini pengine hata wakomoniki au Wakristo wote mbalimbali, tuwe mapadri, watawa, yani tunafanya tu kama wachungaji wa mshahara, kama Yesu alivyosema wachungaji wa mshahara. Pengine tuna make life tu, tunafanya maisha, sio kwamba tuna minute, tunamaanisha. Tunamaanisha. Kwa hiyo kwa mfano tunavyoongea sasa huruma ya Mungu, lazima sasa kama Mtakatifu Maria Faustina anavyosema nani, yani huruma ya Mungu moyoni mwangu au rohoni mwangu. Sasa lazima tunamuongea Yesu au Mungu ambaye yu hai ndani mwetu katika roho zetu na nafsi zetu, na ndio huyo tunayetakiwa nani kumpeleka duniani, watu wamuone, watu wasipate shida, watu tu wasimjue Mungu kwa maneno yetu tu, bali wamjue Mungu kwa matendo yetu, kwa upendo wetu, kwa yale matendo ya huruma, saba ya huruma ya kimwili, saba ya huruma ya kiroho. Sasa tuyaonyeshe nani wazi, hapo tutakuwa nani. Na tunashukuru nani TV Tumaini kwamba vipindi kama hivi sasa tunapata jukwaa, platform ambayo tunaweza kuambia watu wa Tanzania ili tuwe watakatifu. Mungu anatuhitaji sana. Anasema kabisa kwamba huruma ya Mungu, ibada ya huruma ya Mungu inasema kwamba kila mtu ana thamani kwenye macho ya Mungu.
Kila mtu ana thamani, ila sasa sisi hatutambui ile thamani. Tunataka kuwa kama kina Marx, Karl Marx waliosema dini ni bangi, ni opium. Au yule mmoja anaitwa Nietzsche alisema kwamba Mungu amekufa na makanisa ni makaburi yake. Unaona? Sasa watu tunataka kuishi kana kwamba Mungu hayupo, na tukiishi kana kwamba Mungu hayupo, sasa tunajinyonga sisi wenyewe na shetani anatamalaki.
Okay. Mm. Yeah, tunaelekea ukingoni. Mi bado nilitamani tuendelee baba.
Father Nandi tutakuwa naye sana. Hii ni intro. Father huwa akiongeleaga devotion moja huwa anaunganisha devotion zote.
Intro. Mm.
Anaunganishaga devotion za Mama Bikira Maria, devotion ya Moyo Mtakatifu na huruma ya Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo tutakuwa na utajiri huo kipindi ambacho tutakuwa naye.
Yeah.
Baba, asante sana. Naomba nikupe tokeo lingine ambalo Mtakatifu Maria Faustina anasema lile nililokusomea lilikuwa la tarehe 13.
Ndio. Sawa, kuna la kesho yake.
Tuna dakika ngapi bado?
Naona kama muda umeisha.
Umeisha kabisa? Umeisha kabisa?
Hilo tulifanya kipindi kinachokuja.
Kipindi kijacho, Jumapili inayofuata, bado tutaendelea na baba kwa muda.
Yes. Yeah. Mm.
Yes.
Na nitamani hata angekuwa hapa miezi miwili hivi.
Wapi? Amekusikia. Huruma ya Mungu itamalaki katika roho yake.
Yaani tena vipindi vya miezi miwili mitatu mbele hivi, yani hivyo.
Kwa hiyo tutakuwa na baba kwa muda.
Kwa kweli na baba hasa ili huyu ndo amelisababisha, yani na hamu ya watu imeonekana.
Ndio. Ndio.
Yani yote haya na pilika zote hizi na mahangaiko ya kutafuta mpaka Father Nandi utoke Sumbawanga uje, yani ni kwa sababu watu wana hamu.
Ndio, ndio. Ndio.
Yani kweli hicho kitu nadhani sasa kimefika wakati, na tuamini pengine hayo matumaini kwamba Mungu atafanya,
Hakika.
Atafanya, atafanya,
atafanya
Hakika.
atafanya.
kwa sababu watu wana kiu kwa kweli.
Kabisa.
Na tunashukuru kwa majitoleo yenu na kuwa tayari kuja kuwafundisha watu kile ambacho wanapaswa kufanya, kutekeleza. Basi tushukuru kwa leo.
Neno moja, hii devotion ni very special. Very special. Yeah.
Kabisa.
Ni mwamvuli katika kanisa.
Na kwa
Unajua mengi nayo biligi ni hapa Nandi.
Na ni kwa watu wote.
Amenifundisha sana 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 na anaendelea kunifundisha.
Yeah.
Kwa hiyo baba, moyo wangu una amani sana. Ndio maana
Amina.
Mm.
nikaomba uwepo hapa. Namshukuru Mungu aendelee kukupa afya njema. Najua
Mm.
Asante.
tutaendelea kuwepo zaidi. Yeah. Tutaendelea kipindi kijacho na Father Nandi.
Mm.
Yeah. Si nilikwambia siku hizi muda ni mfupi sana.
Yeah.
Sana.
Mm.
Nikwambia muda ni mfupi sana.
Ile neno linasema saa ya wokovu ni sasa, wakati wa saa ya wokovu ni sasa.
Ni sasa.
Wakati wa wokovu ndio huu.
Ndio. Basi inawezekana.
Anasema Mtume Paulo.
Ndio umefika wakati wake.
Okay. Okay. Yeah.
Mwaka unaweza kusema sisi mwaka 2000 tupo.
Tulikuwepo.
Tumaini ilikuwepo pia, sio kwamba haikuwepo. Japo television ilianza baadaye kidogo, lakini radio ilikuwepo.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini hatukuwa na mahubiri haya. Lakini leo miaka 25 baadaye imekuja.
Ni kweli. Safi kabisa.
Kwa hiyo nadhani sasa saa imefika
Yeah.
Hakika.
ya watu kutambua huruma ya Mungu.
Hakika.
Na tushukuru kwa Mtakatifu Faustina na wajumbe wake ambao wanaendelea kutusaidia.
Hasa Areta huwa anamuita Faustina. The recent Faustina, Faustina wa sasa.
Au sio?
Kila padri anayekuja hapa ananibatiza jina jipya. Justin ananiita siku hizi Mama Sopoko.
Kwa hiyo tushukuru kwamba imeendelea hivyo, yani Bwana anainua watu wake kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inaendelea kufika hii ibada.
Yeah. Yeah.
Naam, shukrani kwako wewe mtazamaji ambaye umekuwa nasi tangu mwanzo wa kipindi hiki. Niwashukuru wenzangu Meki Makali, lakini pia Simon Peter. Shukrani pia kwa Sister Leonora John Ng'anunga. Hapa studio kama unavyotutazama Areta Leonard Simon kutoka parokia Mtakatifu Ambrose IPTL, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mimi ni Gauden Sierra. Pamoja nasi alikuwa Baba Tuseme mlezi wetu sasa wa kiroho wa kipindi hiki pia Padri Didas Nandi kutoka Jimbo Katoliki la Sumbawanga. Na yeye basi ana majukumu mengi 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 mengi, lakini mojawapo pia ni kuhakikisha kwamba anatutangazia ibada hii ya huruma ya Mungu.
Sawa. kabisa.
Asante sana baba.
Asante, nashukuru sana.
Yeah, karibu tufungie kwa sala.
Tufungie kwa sala baba.
Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Mwenyezi Mungu, Mungu wa huruma, na kwa kipindi hiki azidi kutubariki na kubariki nchi yetu na kubariki dunia nzima kwa baraka ya huruma ya Mungu. Atubariki na kutulinda Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asante baba.
Naam, Jubilei 2025 mahujaji katika matumaini na Tumaini Media, watie moyo nduguzo.
Amen.
Amen.